Kituo cha utafiti cha TARI Naliendele kilichopo mkoani Mtwara kimewashauri wakulima kulima zao la muhogo kwa kuwa linavumilia ukame. Akiongea na Faida Online TV, mtafiti wa zao hilo la muhogo kutoka kwenye kituo hicho cha TARI Naliendele, ndugu Festo Masisila, katika kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu yaliyofanyika kwenye viunga vya chuo cha ualimu kawaida mkoani Mtwara, amesema kwa mwaka huu kuna maeneo mengi mazao yake yamekauka, hivyo amewashauri wakulima kulima zao la muhogo kwa kuwa linastahimili ukame. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mimi ninaitwa Festo Masisila, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI, lakini nipo kituo cha utafiti TARI Naliendele. Mbegu za muhogo zinavumilia sana ukame. Watanzania wanaweza wakawa ni washuhuda kwa mwaka huu jinsi mvua zilivyo. Mvua ambazo huwa tunategemea kwamba masika zinakuwa ni nyingi, lakini maeneo mengi sasa hivi ni ukame na mazao ambayo yalipandwa mengi yanakauka. Sasa mbadala wa hii ni zao la muhogo pekee. Sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Naliendele tumetafiti na tumetoa zaidi ya aina 11 za mbegu bora za muhogo. Kati ya hizo mbegu bora ni pamoja na TARICAS 4, TARICAS 3, TARICAS 2, TARICAS 1, TARICAS 5, tuna Chereko, tuna Mkumba, tuna Kiroba, tuna Pwani, tuna Kizimbani, tuna Kipusa. Hizi mbegu zote zinavumilia magonjwa haya ya michirizi ya kikahawia, lakini pia batobato kali. Sasa pamoja na kuvumilia magonjwa, lakini hizi ubora zaidi ni kwamba zinavumilia ukame. Kama tulivyokwisha kusema kwamba ukame unaokumba Tanzania, mhogo unaweza kuwa mbadala sana kwa ajili ya kutusaidia tusipatwe na janga la njaa. Unapolima mhogo, mhogo huu unatumia miezi 9 tayari unakuta ushakomaa. Kwa hiyo ni tayari kwa matumizi ya aina yoyote. Huu mhogo mbegu bora unazaa zaidi ya mara 3 ya ule mhogo wa asili. Sababu ukiwa na ekari 2.5 kwa mbegu bora unaweza ukapata mpaka tani 30. Kuna mbegu kwa mfano TARICAS 4 unaweza ukapata tani 40. Kuna mbegu ambayo inaitwa Mkumba unaweza ukapata tani 50 kwa ekari 2.5. Mkulima kama mimi, mkulima kama wewe, kwa nini tusitumie mbegu kama hizi? Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mbegu zingine za asili, chukua mbegu watu wa rafiki zangu wa Newala, rafiki zangu wa Mtwara, kuna mbegu inaitwa Mreteta, kuna mbegu inaitwa Albert. Ukilima, ukibahatika kuvuna, wewe sijui utakuwa ni mtu wa ajabu, kwa sababu zile mbegu zinaathirika na ugonjwa wa michirizi ya kikahawia, zinaoza mpaka 75% huwezi ukapata kitu. Sasa ulime utumie gharama za kulima kubwa, lakini unapata hasara ya nini? Kwa nini usitumie mbegu bora ambazo zimetafitiwa na watafiti, zimehakikiwa na Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Bora ya TOSCI? Kwa zipo kwenye mifumo. Na uzuri kwamba hizi mbegu sio lazima uje Naliendele au uende kwenye vituo vya utafiti. Hizi mbegu kuna wazalishaji wa mbegu ambao wamesajiliwa kabisa na TOSCI, na sisi tunawapa taaluma ya agronomia na namna ya kutunza hizi mbegu. Kwa hiyo anaweza akazipata mbegu huko huko aliko, ni namna gani anaweza akazipata, basi tunaweza tukawasiliana, sisi tutamuunganisha kule aliko. Ukisema wewe huko Newala, tunajua Newala kuna nani ana mbegu, nani ana mbegu. Ukisema huko Nyasa nani ana mbegu, sisi tunawajua wote, tunawaunganisha, wanapata hizo mbegu kwa urahisi zaidi kwa kuwachangia wale wazalishaji wa mbegu, kwa sababu pia wale ni duka lao, hautapata bure, utachangia kiasi fulani cha gharama ili na yule iweze kumsaidia kuendeleza kuzalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wengine.
Kutoka hapa kwenye viwanja hivi vya TTC Kawaida, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.